Lililobuniwa litachukua miaka 100. Kwa hiyo fikra zetu ni kwamba hata athari za mafuriko tuzifikirie katika miaka 100. Kwa hiyo kwenye hili lazima tuseme wataalamu walituangusha, na wataalamu hao walipaswa wawe mahakamani. Sasa hivi tunapozungumza walipaswa wawe ndani pamoja na consultant. Hapaswi hata kupewa mradi mwingine kwa sababu ametuingiza kwenye hasara. Kwa hiyo mimi nakubaliana kabisa na Mheshimiwa Waziri aliyoyasema kwamba sisi kama serikali tunapaswa tukae zaidi. Wataalamu wametuambia daraja litaanzia hapa. Je, El Nino ikija kubwa zaidi tutarudi hapa miaka 10 ijayo? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri amezungumza vizuri sana kusema kwamba tunahitaji tukae kwa pamoja, na kwa kuwa tayari Mheshimiwa Rais ametuagiza tukae kati yetu sisi, Wizara ya Ujenzi pamoja na Waziri wa Fedha na wataalamu wa kutoka World Bank, kwa sababu mradi huu ni mradi ambao unatekelezwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini ujenzi wake unafanywa na Wizara ya Ujenzi. Kwa hiyo tutakaa kwa pamoja kuona ni namna gani. Wataalamu wamesema tuanzie hapa, lakini sisi tumefikiri pengine tukienda mpaka Magomeni tukatengeneza daraja kubwa ili wanaotoka Kinondoni waweze kupita chini, daraja lianzie Magomeni lifike mpaka njia ya kuingia Muhimbili kule. Inawezekana tukifanya hili tutakuwa tumekifanya kitu cha miaka 100, miaka 200 mbele. Kwa hiyo mimi nakubaliana kabisa na wazo la Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi aliyoyasema hapa, na nadhani tutafikiri zaidi kujipanga wakati tunafanya maamuzi, hasa tunaposhauriwa na wataalamu.